Bwana, kuna baadhi ya watoto wa mastaa hapa Bongo ambao wameanza kuishi ustaa mapema sana. Mmoja kati ya hao watoto ni huyu mtoto wa Irene Uwoya, namzungumzia Krish Ndekuma na Krish Ndiku. Kwa upande wake bwana, huyu mtoto mimi napenda namna ambavyo yupo smart kwanza, na sasa hivi amekuwa karibu sana na mama yake. Ni mama yake Irene Uwoya ameamua kumweka huyu mtoto karibu yake na kuanza kumpa ile mifumo ya kistaa. Kwanza namna ambavyo anavaa, akili yake ipo smart sana, namna ambavyo anaongea, vitu ambavyo anavifanya, yani huyu mtoto kuna sehemu ambayo namuona hapo baadaye, yani kuna sehemu ambayo atafika, cause life ambalo ameanza kuliishi sasa hivi ni life fulani hivi la kistaa, alafu life la kiakili sana, na napenda namna ambavyo Irene Uwoya amemlea mtoto wake, amemlea kwenye misingi fulani hivi ya dini. Ndio maana huyu mtoto kwa asilimia kubwa sana unamuona anaongelea sana mambo ya dini, na hapa pia alikuwa anaongelea kuhusiana na vitu vya dini, si ndio?
Huyo ndo mtu mwenye grace. Mtu huyo and is in favor. Alafu grace haiwezi kuondolewa your whole life. Grace haiwezi kuondolewa. Alafu mtu mwenye glory ni anaweza kuwa mediocre, yani yeye sio tajiri, yeye.
So unaweza kuona ni namna gani huyo mtoto akili yake iko vizuri, yani brain capacity yake ipo sawa sana. And of course watu wengi wamekuwa wakizungumza hizi akili ambazo anazo Krish Ndiku amezitoa wapi, au Irene Uwoya na yeye alikuwa na brain capacity nzuri sana kipindi yupo mtoto. I don't know, lakini tumemtazama hapo Krish Ndiku mtoto wa Irene Uwoya ambaye ameanza kuishi ustaa mapema sana. Tuangalie nafasi inayofuata hapa, tunamtazama Naseeb Junior. Bwana, huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz. So huyu mtoto anaanza kuzungumziwa kwenye muonekano wake. Ni muonekano ambao kwanza amefanana na babake, na akivaa nguo, yani ni mtoto lakini akivaa nguo kuna namna zinamkaa vizuri kabisa. Unajua Diamond Platnumz akivaa nguo anakuwaje? So na mtoto wake pia ameanza kufuata hizo nyayo za babake, lakini pia akiwa na watoto wenzake, na wazungumzia wale wawili au watatu, na yule mtoto wa Esma Platnumz anakuwaga hana shobo kabisa, yani na watoto wengine, naweza nikasema hivyo. So ni life fulani hivi la kistaa ambalo Naseeb Junior ameanza kuliishi mapema sana, na Diamond Platnumz since huyu mtoto amezaliwa ameanza kumtreat kistaa, yani ameanza kumfunza kuishi kistaa, picha ambazo anapiga, uzuri wake. Unajua huyu mtoto mmoja kati ya watoto ambao ni handsome boy wa Diamond Platnumz, huyu mtoto anatajwa sana, yani anatajwa kinoma noma. So naweza nikasema hivyo vitu ndio vinamfanya huyu mtoto kuonekana ni star ajaye ambaye atakuja kufanya vitu vikubwa sana hapo baadaye, na stori zake zinazungumziwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni mtoto ambaye anauishi ustaa akiwa mtoto mdogo. Unafahamu huyu mtoto ni mtoto mdogo sana, yani huyu ndo last born wa Diamond Platnumz, si ndio? So Naseeb Junior ameingia kwenye listi yetu, tumemtazama hapo. Tuangalie nafasi inayofuata pia hapa tunaenda kumtazama Prince Tiffah. Huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz, na moja kati ya kitu ambacho huyu mtoto anakipenda sana ni kucheza bwana. Tiffah anapenda kucheza kinoma noma. Naona hii video ina masaa mawili, so inamaanisha Tiffah amerudi South Africa au ni aje? Cause hapa nyuma anaonekana ni Zari the Boss Lady. Alikuwa hapa Bongo kwa muda mrefu sana kwa Diamond Platnumz, amekaa hapa sana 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 ni. Na nilidhani atakuwa amehamia hapa moja kwa moja. So sifahamu ni kitu gani ambacho inaendelea, labda amerudi South au yupo hapa Bongo. I think yupo Bongo cause moment nyingi sana zinamuonyesha kwamba yupo hapa Bongo. Sasa kwa huyu Tiffah, vitu ambavyo vinazungumziwa sana, anaongea kistar, uchezaji wake, vitu ambavyo anavifanya, amekaa kistar sana yani, hata muonekano pia amekaa kistar. Nafahamu huyu ndio mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na ndo mtoto mkubwa pekee wa Diamond Platnumz. So Tiffah bwana amekaa kistar sana yani, na tunamuona akikuwa chap chap, yani ile chap chap, si ndio? Tuangalie nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Prince Nillan. Huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz pia. Bwana, huyu mtoto ni Bisho, yani ni tozi. Navyozungumza hivyo nadhani utakuwa unanielewa na vitu ambavyo tunaviangalia hapa. Unapozungumzia swala zima la muonekano, kwanza ana miaka kadhaa tu, lakini anasuka, anavaa eleni, unaweza ukaona.
Anavaa vipuli na vitu kama hivyo, yani ni mtoto fulani hivi ambaye amechangamka mapema sana, na yeye anafuata nyayo za baba yake. Huyu ndo mtoto mkubwa wa kiume wa Diamond Platnumz, ukiachana na Naseeb Junior ambaye ni bisho, lakini yeye ni mtoto, ni mdogo sana, lakini huyu Prince Dylan ni mkubwa kidogo, ni mdogo wake Tiffah, yani akitoka Tiffah anafuata Prince Nillan, si ndio? So kwa upande wa Prince Nillan pia bwana, mpaka Diamond Platnumz anasema kwamba huyu ni muuni wake cause anapenda sana ubisho, yani anaelewa ubisho kuliko kitu chochote kile. Hata na unavyoona namna ambavyo anavaa, nadhani hata nguo pia waga anajichagulia mwenyewe huyu mtoto, yani ana mambo mengi sana, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto. And of course huyu pia mtoto ameanza kuishi ustaa mapema sana, na huyu namuona kwenye masuala ya fashion cause hata nguo ambazo anazivaa ni nguo fulani hivi ambazo zinaendana na masuala ya fashion, lakini pia ana ile damu ya nguo. Wananzengo wanasemaga hivyo, yani akivaa nguo haimkatai, nguo inanata, yani nguo inakaa pahala pake, si ndio? And of course ukimzungumzia Dylan bwana, unazungumzia watoto ambao wana tabasamu kubwa sana kwa Hamisa Mobetto. Ni moja kati ya mtoto ambaye anamkubali kinoma noma, ni kipenzi chake, ni roho yake. Yeye mwenyewe husemaga hivyo Hamisa Mobetto, yani mtoto ambaye anamuelewa na anamkubali kinoma noma. So Dylan ameingia kwenye listi yetu, mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye tumemtazama. Bwana, huyu mtoto anapenda sana fashion na fashion ndo inampenda yeye, naweza nikasema hivi, yani yeye so anapenda fashion, fashion inampenda yeye na inampenda na anampenda na inamkaa kinoma noma. Tuangalie nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Baby Fans ameingia kwenye list yetu na tumemtazama. And of course kwa upande wa Baby Fans bwana, du ni noma sana, yani ni moja kati ya mtoto ambaye ana rangi ile ya asili kabisa, na labda ni rangi kutoka kwa Majizo. Huyu ni mtoto wa Majizo na Hamisa Mobetto, na yeye bwana, swala la fashion pia ni swala ambalo analipenda, na akivaa nguo waga zinampendeza, akivaa hizi nguo za kidini kidogo, akivaa nguo fulani hivi magauni, kuna namna yupo vizuri na amechukua ile sura ya mama yake, yani kasura fulani hivi kadogo kadogo, japokuwa macho hajachukua kutoka kwa mama yake, lakini ukizungumzia muonekano wake ni muonekano ambao unapendwa na watu wengi sana. Yani kuna namna anaonekana vizuri sana huyu mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye tumemwangalia hapa. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia. Hapa tunaenda kumtazama Lola, mtoto wa Whozu na Tunda. Huyu naweza nikasema anaanza kuishi kistaa kutokana na namna ambavyo anaishi na Wema Sepetu sasa hivi. Yani kuna namna Wema anamzingatia sana huyu mtoto Lola, kuanzia kwenye masuala ya shopping, sehemu ambazo anaenda kuenjoy. Yani you can see anaishi kistaa sana, yani ameanza kujipata sasa hivi huyu mtoto, si ndio? Sasa tumewatazama hapo. Lola ndo ambaye tufungia list yetu mpaka wakati mwingine tena, bye bye.